Wanasema kuwa elimu ni bahari ambayo kamwe haiishi maji kwa kuchotwa. Ndio maana mpenzi msikilizaji, leo nimerudi tena ili kuendeleza kile kipindi ambacho tulikuwa tumekianza cha kuainisha vishazi vitegemezi kwa kuzingatia kile kigezo cha kutazama vipashio vilivyoviunda. Na leo basi nitatazama vipashio vingine ambavyo vinaunda vishazi vitegemezi tofauti na yale ambayo tulitazama wakati ule mwingine. Katika kipindi kilichopita tulitazama vishazi vitegemezi virejeshi. Tukazungumzia kuhusu vishazi vitegemezi vya masharti. Tukazungumzia vishazi vitegemezi vya sababu. Tukazungumzia vishazi vitegemezi vya kinyume. Na vile vile tuliweza kuzungumzia vishazi vitegemezi vya nia au kusudi. Katika kipindi hiki cha leo tutatazama aina zifuatazo za vishazi vitegemezi. Tutazama vishazi vitegemezi vya wakati, vishazi vitegemezi vya mahali, vishazi vitegemezi vinavyoonyesha matokeo, vishazi vitegemezi vya jinsi au namna. Tutazama vishazi vitegemezi vinavyoundwa kwa kitenzi ku. Vile vile tutazama vishazi vitegemezi vya kiasi. Karibu basi, keti nutege masikio yako ndi, maana lisemwalo lipo na kama halipo laja. Karibuni tena Shabaha ya Somo. Kufikia mwisho wa kipindi hiki, mwanafunzi aweze kuainisha vishazi vitegemezi kulingana na vipashio vilivyoviunda. Uainishaji wa vishazi vitegemezi au tuseme aina za vishazi vitegemezi. Nitaanza kutazama aina ya sita kwa vile tulikuwa tumeanza pale awali. Hivyo aina ya sita ya vishazi vitegemezi ni vishazi vitegemezi vya wakati. Vishazi hivi ni vitambulishi vya wakati. Huonyeshwa kwa matumizi ya vihusishi au viunganishi vya wakati kama vile tangu, baada ya, kabla ya na kiambishi po cha hali. Kwa mfano, mtu akikwambia kuwa tangu apate uhamisho mchungaji huyo amebadilika mno. Tangu apate uhamisho mchungaji huyo amebadilika mno. Katika sentensi hiyo, sehemu ya kwanza, tangu apate uhamisho. Tangu apate uhamisho ni kishazi kitegemezi, lakini kinafanya kazi cha kuonyesha wakati, yani kielezi cha wakati. Hivyo ni kishazi kitegemezi cha wakati. Amukapata mfano kama vile mama alipofika sokoni alianza kuuza viatu. Mama alipofika sokoni alianza kuuza viatu. Katika sentensi hiyo, sehemu ya kwanza, mama alipofika sokoni, ni kishazi kitegemezi kinachoonyesha wakati kwa vile kimeundwa kwa kiambishi po kile cha wakati. Au kapata sentensi kama vile baada ya ndege kuanza safari kulikuwa na sherehe. Baada ya ndege kuanza safari. Sehemu ya kwanza, baada ya ndege kuanza safari, ni kishazi kitegemezi kinachoonyesha wakati kwa sababu ya kile kiunganishi baada ya. Katika sentensi, vishazi hivi hutumiwa kutekeleza jukumu la kielezi cha wakati. Na nyingi, nadhani tulikutana na hilo swali awali ambapo tulikuwa tunajibu vishazi vitegemezi vyenye ambavyo hutumika kama chagizo cha wakati ama kielezi cha wakati. Hivyo katika sentensi mara nyingi vishazi hivi ambavyo huundwa kwa kiambishi po hutumiwa kama vielezi vya wakati. Saba, ni vishazi vitegemezi vya mahali. Hivi huonyesha mahali ambapo tendo la awali litafanyika. Hubainishwa kwa matumizi ya vihusishi au viunganishi vya mahali kama vile mpaka na hadi. Viambishi po, ko na mo, vile viambishi vya ngeli ya pa ku mu, pia huweza kutumiwa. Kwa mfano, baba aliandamana na Juma hadi alipokuwa akiishi. Ukapata sentensi kama hiyo, baba aliandamana na Juma hadi alipokuwa akiishi. Sehemu hiyo ya mwisho, hadi alipokuwa akiishi, inaonyesha mahali, lakini ni kishazi kitegemezi. Hivyo ni kishazi kitegemezi kinachoonyesha mahali, kimetumia kile po cha mahali, yani inaonyesha mahali panapodhihirika. Juni aliniuliza alikoishi Shama. Juni aliniuliza alikoishi Shama. Sehemu hiyo ya mwisho pia, alikoishi Shama, inatuonyesha mahali, ni kielezi cha mahali. Imetumia ko cha mahali, yani ni kielezi kinachoonyesha mahali, lakini mahali kusikodhihirika. Hivyo sehemu hiyo basi, alikoishi Shama, ni kishazi kitegemezi cha mahali. Kwenye tanbia leo nitasema kuwa vishazi vya aina hii hujibu swali ni wapi na hutumiwa kutekeleza kazi ya vielezi vya mahali. Aina ya nane ya vishazi vitegemezi ni vishazi vitegemezi vinavyoonyesha matokeo. Vishazi vitegemezi vinavyoonyesha matokeo. Hivi hujibu swali kwa matokeo gani?
Na huonyeshwa kwa matumizi ya viunganishi vinavyoonyesha matokeo. Pia huweza kuundwa kwa mofuka ya matokeo. Kwa mfano, mama huyo alimtesa mwanawe akakashifiwa na wengi. Mama huyo alimtesa mwanawe akakashifiwa na wengi. Sehemu ile ya mwisho akakashifiwa na wengi inatumia ile ka ya mfululizo, ile mofuka ya kufululiza vitenzi. Hiyo mofu inapotumika huonyesha kishazi tegemezi. Katika sehemu hii ni kishazi kitegemezi kinachoonyesha matokeo. Tulipalilia bustani hilo likapendeza. Tulipalilia bustani hilo likapendeza. Katika sehemu hiyo, sehemu ya mwisho likapendeza ni sehemu inayotumia ka ya kufululiza, na moja kwa moja mofuka hiyo itaonyesha kuwa sehemu hiyo ni kishazi kitegemezi, na kwa katika muktadha huu basi ni kishazi kitegemezi kinachoonyesha matokeo. Tisa ni kuwa kuna vishazi vitegemezi vya jinsi au namna. Hivi huonyesha jinsi kitendo kilivyofanyika ama jinsi mtu au kitu kilivyo. Kishazi hiki huundwa kwa kirejeshi vyo. Pia neno vile hutumika. Kwa mfano, unaweza pata sentensi kama vile sipendi jinsi vijana wanavyovaa. Sipendi jinsi vijana wanavyovaa. Katika sentensi hiyo, sipendi jinsi vijana wanavyovaa, sehemu ya mwisho katika sentensi hiyo, jinsi vijana wanavyovaa, ni kishazi kitegemezi chenye kuonyesha jinsi. Au ukapata mifano kama vile najua atakavyoigiza, najua atakavyoigiza. Ile vyo katika neno atakavyoigiza inafanya ile sehemu kuwa kishazi kitegemezi na itafanya kazi ya kuonyesha jinsi. Hivyo atakavyoigiza ni kishazi kitegemezi chenye kuonyesha jinsi. Aina ya 10 ya vishazi vitegemezi ni vishazi vitegemezi vya kiasi. Vishazi vitegemezi vya kiasi hivi huundwa kwa kutumia vihusishi vya kulinganisha kama vile kama, kuliko na kadiri. Hutumiwa kama vielezi vya kiasi vinapotokea katika muktadha wa sentensi kuu. Kwa mfano, ukapata sentensi kama vile madereva waliyasukuma magari kadri walivyoweza kufanya. Sehemu ile kadri walivyoweza kufanya ni kishazi kitegemezi na kinaonyesha kiasi au kiwango ambacho madereva walisukuma yale magari. Au ukapata mfano wa pili ukaambiwa hawa wanahitaji mengi kuliko ninavyohitaji. Hawa wanahitaji mengi kuliko ninavyohitaji. Sehemu ile ya pili kuliko ninavyohitaji ni kishazi kitegemezi cha kiasi, yaani hujibu swali kwa kiasi gani. Maswali ya kudurusu. Katika sehemu hii nitatazama maswali ambayo yashaitainiwa katika mtihani wetu wa kitaifa KCSE hapa nchini Kenya. Kwa mfano, tazame KCSE mwaka 2021. KCSE mwaka 2021 kulikuwa na swali hili: tunga sentensi moja kubainisha kishazi huru na kishazi kitegemezi. Swali lilikuwa nyepesi. Mwanafunzi alipaswa atunge sentensi moja ambayo ina kishazi huru na kishazi kitegemezi. Ulitarajia mwanafunzi atunge sentensi kama gani? Anatarajia mwanafunzi atupe sentensi kama vile mama alipofika sokoni alinunua mboga. Mama alipofika sokoni ni kishazi kitegemezi kwa sababu ile po ya wakati. Alinunua mboga ni kishazi huru. KCSE mwaka 2019 wanafunzi walipewa swali hili wakaambiwa vyakula viliandaliwa, vyakula vilikuwa na vinilishe muhimu. Vyakula viliandaliwa, vyakula vilikuwa na vinilishe muhimu. Kisha wakaambiwa unganisha kuunda sentensi changamano. Unganisha kuunda sentensi changamano. Mwanafunzi kwa hakika alitarajiwa atumie nge au ngali katika hali kanusho. Kwa nini? Kwa sababu unapotazama sentensi hiyo, vyakula viliandaliwa na vyakula vilikuwa na vinilishe muhimu, tayari inaonyesha kuwa tendo tayari lishatendeka. Tayari tendo lishatendeka. Hivyo ili kuleta ile dhana ya tendo tayari lishatendeka, nitarajia utumie nge, ngeli au ngali, lakini katika hali kanusho. Hivyo ungenipa jibu kama vile vyakula visingeandaliwa visingekuwa na vinilishe muhimu, au vyakula visingaliandaliwa visingalikuwa na vinilishe muhimu. Asanteni sana kwa kuwa makini katika kipindi hiki. Natumai kuwa nyote mmeelewa namna ya kuainisha au aina za vishazi vitegemezi katika sentensi. Nawatakia kila laheri mnapozidi kujiunga nami katika kipindi kijacho, ili tuendelee kusukuma gurudumu hili la elimu mbele pamoja. Kila laheri na kwaherini tena.